Inamnyima Mungu wako asitolewe kwa kupeleka pesa kwenye madhabahu ya Bwana. Haupeleki, hata ukipeleka ni vitu vile vidogo vidogo tu, manake imani yako imebanwa na mali na nguvu ya pesa, lakini imani yako ikishinda nguvu ya pesa, unafanikiwa na unainuka, unainuka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikwambia toa, hutajiuliza maswali, utasema nimeambiwa nitoe. Na ndio maana unapokuwa unatoa, unapokuwa mtoaji, unafungua mlango wa Mungu kuingiza vitu kwenye hima yako, kwenye boma lako, kwenye kazi yako, kwenye biashara zako, kwenye uzao wako, kwenye eneo la kila namna linalokuhusu wewe, unafungua ule mlango. Lakini kama sio mtoaji, manake unaleta laana, unaleta ukame. Nani alizaliwa maskini? Hakuna. Unasema babangu nimemkuta yuko hivi na hivi. Ah, sasa hizi una akili, una nguvu, una mikono yote, una miguu yote na kila kitu, unakuwaje maskini? Mimi niwahi kumbana babangu, naambia kama ulienda kwa mganga mpaka tuambie. Mzee watu tunasema mimi sikuenda, mimi sikuenda. Hata kama nilienda, nilienda kwenye mambo yangu, lakini mimi sikufunga watoto. Hebu angalia akili ya namna hii. Unaenda kumkasirikia mzazi. Kwa nini ndio? Kwa nini wewe huwezi kuangalia tu naye namna alivyo? Aro wale wenzangu na mimi mnawakasirikia wazazi wenu. Unasema sisi kwetu unajua sisi a a. Sawa. Si umemwona babako alivyo na mamako? Yeye anaenda kumkasirikia na? Maanake Mungu anakutaka wewe sasa ubadilishe ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.